Na mtazamaji, mwanamke mmoja alifariki na mwanawe kujeruhiwa katika eneo la mpakani la Mandera baada ya mkokoteni uliokuwa ukivurutwa na punda ambao walikuwa wameabiri kulipuka. Inaarifiwa kwamba punda hao walikanyaga kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini. Wawili hao walikuwa wakirejea nyumbani kutoka shambani wakati wa tukio hilo. Sio tukio la kwanza linalohusisha mikokoteni ya punda eneo la Mandera. Januari mwaka huu kisa kama hicho kilishuhudiwa eneo la Inabari ambapo afisa wa polisi aliuawa. Kisa kingine pia kilishuhudiwa mjini Elwak Aprili mwaka uliopita. Maafisa wa usalama wanasema kwamba wanaendelea kuchunguza kisa hicho.
Si mtu Mkenya alimuua, ni mtu mwenye ametoka gambo ingine ndo ameua huyu mtu. Na tena hajatumia rasasi, ametumia hii these things. Na nyinyi mnajua, hata mimi sijui juu mimi si askari. Hii ndo alikufa kwa huyo mama. Two, all young children wako hapa, vijana wa mama, kazi yao ni hii shamba, wafanyi kazi ingine. Ile shamba kwenda hii kitu imejaa.
Tuma serikali yetu message pamoja serikali ya Somalia, hii watu waondolewe hapa. Tulisema mara mingi sana, sio mara moja, mara mbili, mara kadhaa tulisema. Our MCA is here, our leaders wako hapa, governor, MP, Roba hata jana aliongea seneta yetu. Sisi tulishindwa kujua kwa nini hii watu iko hapa.